Na uzuri tumempata Afande Sele. Mambo vipi? Mimi ni JR Junior na uko live Planet Bongo kaka.
Ah, da, mambo vipi wazee? Mambo nasemaje huko?
Freshi sana.
Ah, mzuka sana. Vipi Morogoro?
Moro kwema kabisa, sijui nyinyi huko town.
Ah, tuko salama. Tunapishana pishana mara huko huku mara, lakini leo tumekupata, tunashukuru.
Ya, ba, niko Moro hapa eh.
Kwanza tunaomba tuanze na msingi wa kukutafuta.
Ndio.
Tumefanya interview kama wiki mbili na nusu hivi kama sio wiki mbili zilizopita na Bwana Misosi mdogo wako. Na nikamuuliza kuhusiana na punchline yako ile nyimbo nzima mnatajataja tu majina tena na mistari sio na vina. Nikamwambia bana mkubwa kukuchana wewe, akasema hapana, inawezekana alimchana GK, kuna wimbo waliutaja, lakini sasa Instagram pakatokea hiyo sintofahamu, ilikuwa ni Misosi, ilikuwa ni nani? Nikasema tukucheki kwanza leo uiweke sawa, hii punchline ilikuwa inamhusu nani?
Ah, na bwana Misosi ili haimuhusu sababu ile Itoke Vipi ilitangulia kutoka kabla ya Darubini Kali. Kwa mpaka bwana Misosi hahusiki kwa sababu ile nyimbo yake ilitoka kabla ya nyimbo yangu. Lakini pia nadhani wakati fulani tulikuwa na mashindano ya nini tuzo za Kili Music Awards. Na mimi nikawa nimeingiza wimbo wangu wa Mtazamo, lakini kwenye kuchaguliwa wimbo bora kwenye tuzo akapewa nafikiri GK kipindi kile alipewa kupitia wimbo wake wa Miko Kumi ya rap.
Ndio. Miko, ni Miko.
Kwa mimi kama nimepata stress sababu nilitoka Morogoro usiku kwenda kuchukua tuzo nikijua Mtazamo ni wimbo mkubwa ambao huwezi kukosa tuzo katika lile kundi ambao ulikuwemo. Kwa baada ya kuona nimekosa kupitia Mtazamo na ikapata ile ya GK, nikawa na maongezi ya namna hiyo na washikaji wa Ghetto Boys kwamba da, wametunyima sisi na nyimbo yetu ya Mtazamo tuzo kubwa na nyimbo kubwa kila wamewapa kina GK kwa ajili ya nyimbo ya kutataja majina tu bwana. Kwa tukakaa vile tunataniana kwamba ni nyimbo ya kutataja majina ndio inapewa tuzo bwana. Kwa tukawa tunaishi na kauli hiyo, ila baadaye nikaja kukoleza baada ya kuanza matukio ya bendi za muziki wa dansi na zile zikaanza tabia, nakuta nyimbo nzima inataja majina tu, kwa hiyo nikajumlisha doti. Kakumbuka ile ya GK kwamba kapewa tuzo ambayo ilistahili nipewe mimi kupitia Mtazamo, lakini kwa sababu ya nyimbo yake ya majina majina ile ya Miko Kumi, lakini pia watu wa bendi wakawa wamekolea na kutaja majina mpaka ikawa sasa kama ni fashion. Ndio kipindi ambacho mimi nikawa naiandaa Darubini Kali, kwa hiyo nikajumlisha vitu viwili kwa pamoja kupata kitu kimoja kuhusu majina, ikawa kama ni ujumbe wa wote, lakini pengine msingi wake ilikuwa ni ule wimbo wa GK. Unajua zamani kidogo tulikuwa soma adui, ile tulikuwa tunataniana kupitia mashairi. Kwa na mimi nikawa nimechokoza kidogo pale kupitia mashairi yangu ili kuwafikishia ujumbe kwanza waandaaji wa tuzo kipindi kile. Nakumbuka Mungu amlaze pema marehemu Ruge, lakini nilimwambia kwa uwazi kwamba na Mtazamo ilistahili tuzo, ila tu ndo kwa sababu mimi natoka Morogoro na nyinyi watu wa Dar mnapangana pangana, ndio maana mmempa tuzo GK, lakini nyimbo yake inatajataja majina tu, haina msingi wowote kwenye future ya muziki wetu kama Mtazamo jinsi ilivyokuwa kubwa na ilivyo inafaa vizuri zaidi Mtazamo. Kwa hiyo ile ilipelekea ni kwa sababu ya GK. Misosi kusema kweli ile nyimbo haimuhusu hata kidogo, sababu Misosi pia mimi nyimbo yake nilikuwa naipenda na ilikuwa na vina. Nyimbo ya Misosi ilikuwa ina vina, haikukosa vina. Ilikuwa na vina na vina vyake vilikuwa vina maana sana.
Sawa sawa.
Ukisikia Toka Vipi ina vina vyenye maana, ndio maana anaanza na Professor J pale Chemsha Bongo ilimtoa, akaja Afande Sele Mkuki Moyoni Morogoro, na kweli mimi nilidhulumiwa baba Mkuki Moyoni. Na Misosi ilikuwa ni mmoja walikuja kuperform Jamhuri Stadium ambao tulivunja rekodi kwa mara ya kwanza, Bongo Flava ikajaza watu sana uwanja wa mpira, lakini baadaye mimi sikupata kitu. Kwa hiyo Misosi alikuwa yuko clear, wala hakuwa katika level zangu wala shabaha zangu kusema kweli.
Na unakumbuka nini hiyo siku ambayo walikudhulumu hela umejaza uwanja mzima? Ilikuwaje? Maana Morogoro wewe ni mfalme pale, kiwanja chako cha nyumbani wakakuzunguka jamaa. How? Kivipi?
Nakumbuka nilikuwa na dada mmoja mdhamini mzungu, lakini na kina brother la Simba alikuwa na timu yake, na pia tuka wale yule mzungu sasa upande wa timu yake akachukua watu kutoka Kenya kuja kusimamia mapato na kila kitu. Kwa pamoja na kwamba kuna hela nyingi zilikimbizwa kwa kuibiwa, lakini pia wakati fulani walikosa udhibiti sababu watu walikuwa wengi sana, wakawa sasa mpaka namna ya kuwadhibiti hawawezi, sababu ndani walijaa, uwanja ukawa hauna pa kukanyaga, na nje watu wakawa wengi, na wenyewe wakaridhika na walichokipata, basi wakaacha mambo yaende kama yalivyo. Lakini nakumbuka nilikuwa ni usiku mbaya, kwa sababu ni kipindi ambacho binti yangu Tunda Jema ambaye sasa hivi nafikiri atakuwa na miaka 24 alikuwa ndo anajifunza kuachaziwa na marehemu mama yake.
Tunapambana ili aache ziwa. Kwa hiyo ilikuwa tuna tabia kwamba akifika usiku saa 6 saa 7 akiamka kutaka kulilia kunyonya, tunamnunulia soda. Lakini sasa siku ile ya usiku ambao watu wengi walihisi nimekuwa tajiri, baada ya kutoka Jamhuri Stadium pale kufika nyumbani saa 8 usiku, nimeshadhulumiwa, nishachanganyikiwa, hata shilingi moja mfukoni sina. Mwanangu akawa analilia soda kama kawaida yake, hata ile 500 ya kununua soda wakati ule nilikuwa sina ule usiku. Japo ni usiku ambao nilipiga nyumi sana, watu wakasema afande kawa tajiri, lakini kumbe upande wa pili wakawa hawajui. Ndio hapo Misosi akaimba afande Mkuki Moyoni, Morogoro ulimuingia, kwa sababu nikawa natafuta shilingi 500 ninunue soda ya mwanangu ile usiku ile anyonya asimsumbue mama yake, ile 500 nikawa sina. Nakumbuka alikuja alinipa 500 si nafikiri Profesa J, kwa sababu Profesa J nadhani kulikuwa na Jmo na jamaa mmoja marehemu Brother K alikuwa ni hata nafikiri alifanya kazi East Africa. Kenneth Kidago Lianga alifariki marehemu. Na yeye walikuja nyumbani ndo wakani support nafikiri wakanipa 500 na bwana hii bwana 500 chukua tununulie sana nani mtoto wako tunda soda, alafu mambo mengine tutajua asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu kusema kweli yani.
Na mzungu ulimalizana naye vipi sasa? Mzungu walikimbia Wakenya na hela zote wakurudi tena?
Walikimbia kurudi tena, basi mzungu tukasema tujaribu kutafuta namna ya kufanya, lakini baadaye kwa jinsi nilipoanza naye, aliponitoa kutoka from nowhere kunitafutia wadhamini, aliposimama na mimi nikaja kugundua baadaye kumbe na yeye vile vile alizungukwa, hakuhusika na ule wizi. Kwa basi fumi lai tukasema bwana ndio hivyo, haikuwa riziki, lakini mafanikio tu nimeyapata, nimeweza kuzindua albamu kwa mafanikio. Ila kusema kweli ilikuwa ni siku ngumu sana. Pia asubuhi yake mama mwenye nyumba yangu ambaye alitoa viingilio kwa ajili ya watoto wake wanne waje Jamhuri kuangalia show yangu, akawalipia viingilio, alikuwa ananidai kama 350,000 mama mwenye nyumba. Kwa asubuhi naye akaamkia nyumbani kwangu kutaka deni lake. Lakini ikabidi mimi ni force ile, nikatoroka asubuhi nikaenda Tuliani kuandaa show ya siku hiyo hiyo ili nipate kodi ya nyumba tu. Kwa hiyo kilichotokea nikaenda nikaandaa show Tuliani, nikapata hela ya kodi, nikarudi nyumbani, mama mwenye nyumba akamkuta ananisubiri usiku wa manane. Akasema haiwezekani, watoto wangu wenyewe nimewalipia viingilio afu uniambiaje wewe una hela na umevunja rekodi ya nchi nzima kama watu wamejaa, mimi nataka hela yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana ile ya Mkuki Moyoni. Yaani jina linaumba, nikaja kuamini kwamba jina linaumba, ile Mkuki Moyoni ukanichoma kweli.
Da.
Da,
Kweli kabisa jana, nakwambia mdogo wangu.
Pole sana. Ongea kwanza na Febi, tutaendelea mzee wangu. Tunaendelea kuzungumza.
Aise, wanasema ukiona nyani mzee porini ujue kakwepa mishale mingi. Yaani kumbe ulikosa 500 ya kumnunulia mwanao soda.
Sahihi. Soda usiku alikuwa anaacha ziwa. Sasa unajua wenyewe akina mama, mtoto akiacha ziwa lazima una cha kumdanganyia pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto wangu wa kwanza na mama yake alikuwa na uzazi wake wa kwanza, kwa hiyo tulikuwa tunamnunulia soda usiku. Lakini nilikosa shilingi 500, ingawa usiku ule ulikuwa ni usiku ambao kila mtu alidhani nimekuwa tajiri. Basi ikawa shida kweli kweli, usiku ulikuwa mbaya mno.
Aise. Noma sana. Tukirudi kwenye tuzo, ulisema wazi kwamba tuzo ile hakustahili GK na uhakika GK taarifa hizo zilimfikia kwamba Afande Sele Mkuki Moyoni anasema ile tuzo haukudeserve. Yeye alisemaje?
Niwe mkweli, sio yeye of course, hata Mheshimiwa Waziri FA walikuwa kwenye kundi kipindi kile, IY ndugu yangu wa damu kabisa, Oteni homeboy wangu, wote walikuwa pale na walijua ukubwa wa Mtazamo. Unajua Mtazamo ni kubwa mpaka leo, pengine hamna nyimbo kubwa kama Mtazamo kwenye upande wa collab. Kwa hiyo hata wao wenyewe waliona kweli mimi nilitakiwa kupata ile tuzo, ndio maana pia ukuona kwamba hawakuwahi kuniacha malalamika yalikuwa mengi, nilalamika sana, niliongeza kwenye interview, lakini hawakuwahi kunijibu wala kuniataki kwa sababu walijua wao walikuwa na uhusiano mzuri na marehemu Ruge, walikuwa na mahusiano mazuri na kituo cha redio ambacho kilikuwa kinasimamia zile tuzo, na watu wa Kilimanjaro Music wale. Kwa hiyo walijua kama pale kulikuwa na namna, na of course wakati ule tuzo za Kilimanjaro zilishaanza kudharaulika kwa sababu zilikuwa za tabia ya kufanya upendeleo wa wazi, kuwapa tuzo ambazo hawastahili. Nadhani mpaka leo imekuwa ni zimepoteza mvuto, zikaja zikafa kabisa, kwa sababu hata wao walijua kwamba hawakudeserve. Mtazamo ulideserve, sababu ilikuwa ni nyimbo kubwa. Ila pia albamu yangu Mkuki Moyoni ambayo Mtazamo ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo zilizofanya vizuri, ilikuwa ni moja ya albamu ambayo ilifanya vizuri sana sokoni kipindi kile, yani ilifanya vizuri mno mtaani, sokoni. Mkuki Moyoni ilikwenda sana, hata ukienda kwa Wahindi utakwambia Mkuki Moyoni ilikuwa ni kubwa mno, albamu moja kubwa sana kwa sababu ya nyimbo kama hizo, Mtazamo, Mkuki Moyoni yenyewe.
Zilibeba sana. Kwa hiyo walishangaa tu wakaona da bwana tupotelea mbali bwana. Usikonde afande aishe. Unajua JK mwisho wa siku ana itikadi za kirasta. Kwa akajaga Morogoro nikawa niko nao, AY niko naye.
Of course.
Kwa hiyo wenyewe wakasema bwana kweli bwana da sio vile lakini bwana haina noma, sisi familia maisha yaendelee. Basi tukaendelea na maisha.
That was very good for the game. Kama ilivyo kwa
Nafikiri legend wengi walikuwa kwa hivyo toka zamani. Ndio maana leo mtu mwingine anashangaa kwa nini tuko pamoja kwenye miaka 30. Kwa sababu toka zamani sisi tunaishi kama familia, tunasameheana kwa haraka sana kusema kweli. Hata kitu ambacho wadogo zetu leo hii hicho kitu hawana.
Safi sana. Afande, umekuwa ukipewa maua yako na Sugu kwamba wewe ni mwandishi wake bora wa muda mrefu, na wakati anatoa hayo maua kuna baadhi ya washikaji wakaja kucomment chini mpaka wakazimention ngoma ambazo wao wanadhani wewe ndio ulimwandikia Sugu. Natamani kufahamu kutoka kwako, ushawahi kumwandikia Sugu ngoma yoyote?
Sasa toka lini mwanafunzi akamfundisha mwalimu bwana? Haijawahi kutokea. Sugu mimi ndo kanifundisha kuandika muziki. Alikuta mimi najua kuandika, ila nilikuwa naandika nyimbo, wakati fulani naweka maneno makali, wakati fulani nilikuwa na yaani of course ni Sugu na Balozi walinyoosha uandishi wangu, lakini mimi Sugu sijawahi kumwandikia wimbo kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Lakini of course maneno kama hayo huwaga hayani fresh sababu hayana ukweli hata kidogo yani. Na hata katika hali ya kawaida wewe unasemaje kwamba eti mwanafunzi anamfundisha mwalimu wake? Haijawahi kutokea hicho kitu katika darasa lolote lile pale. Ingawa mwanafunzi anaweza akaja kuwa mkubwa kuliko mwalimu, labda mwalimu akabaki kuwa mwalimu, mwanafunzi akawa mkuu wa mkoa, akawa rais, akawa injinia, akawa rubani, akawa si mhasibu, mwalimu akabaki kuwa tu ni mwalimu pale pale kwa level yake. Lakini haimaanishi kwamba wakati mwanafunzi yupo kwenye level ile aliwahi kumfundisha mwalimu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi sijawahi kufanya kitu kwa Sugu, anabakia kuwa ni mwalimu wangu, na pengine yeye kinachomfurahisha ni kwamba nilifuata misingi yake ya kiuandishi alionielekeza na nikainyoosha nayo mpaka leo ikanitoa. Na maana pia kwenye Ufalme wa Rhyme lile shindano Sugu alikataa kuwa jaji, ingawa alipewa shavu la kuwa jaji, na kipindi kile brother hakuwa mkubwa kiuchumi, hakuwa taita. Kwa kulikuwa na riski pale kwenye kuwa jaji, lakini alikataa riski ya kuwa jaji, alikataa kila kitu, akasema mimi siwezi kuwa jaji kwa shindano ambalo mimi mwenyewe nina timu na mwanangu anashiriki, kwa siwezi kuwa jaji. Kwa kama ingekuwa hali kama hiyo nadhani asingekubali, isipokuwa aliniamini mimi ni mwanafunzi wake, aliona nimeweza na nastahili, ndio maana akasema hawezi kuwa jaji, badala yake akanisupport mimi jukwani wakati nachukua tuzo ya Mfalme Rhyme, akapanda jukwani kunisupport yeye.
Sasa basi afande, tunaomba tupay bill alafu tuendelee, maana naona tunamlia na mdhamini time yake. Tunaendelea mzee wangu, usikate simu.
Haina shida jana.
Hapo hapo. Speaking of Sugu bana, kuna story kwamba Sugu alishawahi kumfukuza Afande Sinza, walikuwa wanaishi Sinza akamfukuza. Sasa ulivyokuwa unaongea na Febi nikakumbuka hilo swali, nikasema ngoja nimuulize Afande aliweke sawa ili jambo tujue ni nini kimetokea na hii story ipoje.
Sugu yuko nifukuza Sinza. Mimi Sugu alivyopanga nyumba Sinza akanipa chumba changu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaa na chumba changu pale nakaa kwenye nyumba moja alipanga kipindi kile jirani na kina Alberto Mangwea pale na Mangwea kwa jirani yetu. Baada ya hapo nadhani brother akaondoka enda zake Ulaya. Kile chumba kikabaki tukana na kina Dr. Levi pale tukakaa kaa. Baadaye kodi ile ya nyumba ikaisha na brother alikuwa ameenda zake Ulaya, kwa hiyo kurenew mkataba. Kwa hiyo ni mwenye nyumba ndo alisema na kodi imeisha na kaka yenu hayupo. Na of course Sugu alisema yeye hategemei kurudi, kipindi kile alisema hatorudi nakumbuka. Kwa hiyo tukaondoka kama vile kodi si imeisha, tukaondolewa na mwenye nyumba.
Kumbe
Haikuwa swala la Sugu hakuwepo kwanza. Sisi tunaona mwenye nyumba mwenyewe.
sawa sawa.
Ni pale mitaa Deluxe kwa chini hivi. Ilikuwa ni mwenye nyumba mwenye kodi iliisha.
Na mazingira yako yalikuwaje mpaka kipindi hicho afande kodi inaisha afu unashindwa kurenew mkataba?
Mimi nilikuwa naishi Morogoro. Mimi nilikuwa naishi Morogoro na familia yangu, ila pale Sugu kwenye nyumba yake ilikuwa kubwa. Na mimi nilikuwa na tabia ya kutembea kusafiri na wadogo zangu wa Ghetto Boys, kina nani wa kina Dito, kina Koba, kina Mjivuni, mke wangu marehemu na mwanangu Tuna, nilikuwa nasafiri nao kama kundi kwenye gari yetu. Kwa hiyo akasema badala ufikie gesi na kuwekea chumba kimoja hapo utakuwa unafikia hapa. Kwa hiyo ilikuwa kama sehemu ya dharura tu. Nafikia pale nini, baada hapo kodi ilivyoisha mimi sikuwa na haja ya kulipa kwa sababu nilikuwa naishi Morogoro, mimi nala kwenda kutembea tu mara moja moja. Kwa hiyo haikuwa muhimu.
Twenzetu kwenye plan zetu sasa afande, tuna plan gani mwaka huu ndugu yangu?
Mimi nadhani plani kubwa kabisa ni ule upepo ambao tunasafiria kupitia miaka 30 ya Bongo Flava, ambao tumeona kwamba namna gani jamii inatuhitaji, na of course tunashukuru kwamba hata wale waratibu wenyewe wametupa ofa ya kufanya nyimbo, kila mtu nyimbo moja na kufanyiwa video. Kwa hiyo utaratibu wangu mimi huwa nyimbo zipo siku zote, na mpaka leo mimi naamini sijaona mtu ambaye mwenye uandishi wa aina yangu. Hata wadogo wanaozaliwa sasa hivi hakuna mtu ambaye ana siri ya uandishi wangu. Kwa Kwa hiyo mimi nafikiri nilichokifanya mwaka huu nimeandaa wimbo, nimefanya na Domokaya na tayari nimeshautuma kwa waratibu kina Madii. Kwa nategemea kufanya video wakati wote, kuingia location kutengeneza video, ili kwenda sawa na huu wakati wa miaka 30, ili niweze kuwapelekea mashabiki wangu jambo lingine jipya ambalo halitomtoa lelini ya Afande Sele wa zamani, tutabakia kuwa na Afande Sele yule yule, kwa sababu naamini bado gepu langu lipo, kwa vile muziki wangu bado hamna anayeufanya. Watu wanaandika rap, wana rap nini, lakini hakuna anayefanya kama Afande Sele mpaka sasa. Yeah, kwa hiyo nategemea kusikia wimbo unaitwa Sikufikiria. Ni hadithi nzuri sana ambayo itafikirisha sana kwa watu wengi. Nifana na Domokaya.
Bana Afande, thank you for your time my brother. Nadhani tutaongea vizuri tena kwa sababu time yetu kidogo imeenda. Ngoja tukuruhusu upumzike. Tutatafuta time tuzungumze vizuri.
Yaani tulikuwa na mambo mengi je, yala sema ndio hivyo sasa tumebugi kweli muda wetu.
Kumbe ilibidi tuanze saa 8. Wewe sasa ulisema
Ndio mimi nimebugi sasa da. Sasa nitafutie gap basi mdogo wangu. Wewe unajua nini? Heshima ya Bongo Flava ndio imezaa vyote tunavyoviona vinaendelea sasa hivi. Ukisikia si Bongo Flava nini, ujue heshima ya Bongo Flava imezaa vitu vingi sana. Kwa mimi naheshimu hichi kipindi.
Umenikumbusha bana. Unakumbuka tushai kufanya hizi wanazofanya washikaji heshima Bongo Flava ilikuwa kama 2017 hivi. Wewe ulikuja na gari la watu kutoka Morogoro kwenye Noah. Do you remember? Tulifanya Da Live Temeke.
Mbagala na Live nakumbuka sasa, ndio maana nakwambia nyinyi ni yaani nyinyi mnahusika na mambo yote yanayoendelea. Kwa hiyo hichi kipindi ni muhimu kwetu sisi wote kusema kweli yani. Nakumbuka mwanangu, hili jambo najua kila jambo linaloendelea la kwenu. Na waheshimu pia kwa hilo, na waheshimu sana. Na waheshimu mno nyinyi watu.
Asante sana Afande bana. Na mimi umenikumbusha kitu, asante.
Nakumbuka jambo lenu mliojia.